I want to thank you for sunshine, thank you for rain, thank you for joy, thank you for pain. It's a beautiful day. It's a beautiful day. Yeah.
Mambo vipi na story kuhusiana na Rotimi? Tunafahamu Rotimi yeye pamoja na mpenzi wake Vanessa Mdee wamebarikiwa kupata mtoto wa pili wa kike. Story ndizo ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Sasa bwana, kwa mara ya kwanza Rotimi ameshare video hii akiwa anacheza na mwanaye. Amemweka kifuani hapo mtoto huyo, ingawa sura hajaiweka yote vizuri, akageukia pembeni, lakini sio mbaya. Ametuwekea video hiyo ambayo unaitazama hapo na kumwimbia vizuri kabisa mtoto wake. Sasa kabla sijakuwekea video hiyo, naomba nikuandikie, naomba nikusomee kile ambacho amekiandika huyu Rotimi. Ameandika, sometimes we need great to be thankful for the smallest and the simplest things. As I sat with my baby girl on my chest and my son sat with his mom, it filled my heart and it just reminded me that no matter what noise is happening outside of your life, that God has the power to silence it all with your blessings. You just have to willing to listen and be ready to welcome them in Happy Sunday. Kaandika hivyo Rotimi kwenye ukurasa wake wa Instagram. Tunafahamu yeye pamoja na mpenzi wake Vanessa Mdee, dada yetu huyo Mtanzania, msanii wa Bongo Flava ambaye kwa hivi sasa aliamua kusitisha mambo ya mziki na kuamua kulea familia, basi ndo kaandika ujumbe hivyo Rotimi. Sasa kuna wengine pengine hatujapata kuelewa nini maana yake ambacho amekimaanisha. Anamaanisha wakati mwingine tunapuuza kusema asante kwa vitu vidogo au vya kawaida. Nimekaa mimi na binti yangu mdogo akiwa kifuani na mwanangu wa kiume akiwa amekaa na mama yake. Kiukweli imenijaza furaha kwenye moyo wangu na imenikumbusha kwamba hata iweje kelele zozote zinazotokea nje ya maisha yako, Mungu anayo nguvu ya kuziweka kimya zote kwa baraka. Unachopaswa ni kusikiliza na kuwa tayari kukaribisha baraka hizo. Jumapili njema. Yes, kaandika Rotimi hivyo kwenye ukurasa wake wa Instagram. So huyo ndo mtoto wake bwana. Mzuri kweli kweli bwana. Hongera Rotimi, hongera Vanessa Mdee. Jamani, kilichobaki tunataka ndoa. Rotimi, leta mahari tukupe mke. Wa Tanzania tunataka kuona umemvisha pete ya ndoa dada yetu Vanessa Mdee. Bwana, hongereni kubwa zaidi, malezi mema, endeleeni kuwa na upendo, endeleeni kushirikiana, tunaombea baraka tele. Mdau wetu wa Msasa Online, subscribe hapo, endelea kuenjoy story nyingi zaidi kupitia Msasa Online, mambo yanakuwa freshi kabisa. Lakini kabla sijaondoka, nikupe japo comment tatu tu ili uweze kuona Watanzania na watu wengine kutoka mataifa yote wanasemaje kuhusiana na video hii ya Rotimi akimbembeleza mwanae. Lakini kumbuka, baada ya comment nitakuachia pia video uitazame kwa uzuri zaidi. Haya, huyu hapa anasema, baba unajua mahaba au umetokea Tanga? Akasema shemeji yetu unakula tu raha na hujamuoa dada yetu, we ngoja tu. Mambo safi. Ningesema so sweet and yes, let's always remember count our blessings. Safi kabisa, ujumbe mzuri na mtamu kweli kweli. Ningesema amen, Mungu awabariki sana sana sana. Bwana, mambo safi. Ningesema God is good all the time. Ningesema father of two, well done. Vanessa, you are blessed to have the great. Haya bwana, wadau mbalimbali wamemwaga comment zao hapo, mambo yanakuwa freshi safi, kiroho safi. Bwana, tazama video hii hapo, tunamaliza. Msasa kisasa zaidi. Bye.
I want to thank you for sunshine, thank you for rain, thank you for joy, thank you for pain. It's a beautiful day. It's a beautiful day. Yeah.